Morogoro. Kwa upande wenu nyie, kwanza mmebariki hiki ambacho TFF na bodi ya ligi wamekitangaza?
Mimi nafikiri jambo la kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi.
Ndiyo.
Lakini tukija katika mchezo rasmi wenyewe kuhusu na referee, sisi hatuna mashaka na referee kwa sababu Dar es Salaam Young Africans tumejitengenezea ile mizizi kwa Simba. Tunapokutana na Simba si kazi yetu ni kuua tu, tunapiga. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yani katika sekta hiyo ya referee, yani hata kama wangemweka Mo au wangemweka Ahmed Ally yoyote yule, hata kama wangeka, yani hata kama wangemweka Mo Dewji, yani huyo Mo Dewji tunamzungumzia sisi mdhamini wao, kwetu sisi tunabariki.
Mo Dewji. Ongea katika maiki kidogo.
Yani hata kama wangemweka Mangungu, hata kama Ahmed Ally, safi tu. Yani sisi hatuna shida. Yani marefari sisi hatuna shida na wao, ndio wenye kupiga kelele na kungoa viti kwa sababu ya marefari, lakini sisi tuko fair katika marefari, tunamkubali refa yote anayeweka. Yani kiufupi TFF siku nyingine wakiona wajamaa Manunguniko FC wanaendelea, basi wambariki hata Mo aje kae katikati ya uwanja.
Mimi
Kiwale, umesikia lakini wanachokizungumza wapinzani wako?
nilikuwa namsikiliza kwa umakini kwa sababu wao ndo wa kwanza kusema sisi tunabebwa.
Au Yanga.
Au wanapigaga kelele sana, wanabebwa mbeleko sivyo kwenda vikarudi kwa sababu ya penati zetu. Hao wanasema refa yoyote awekwe uwanjani. Sasa akiwekwa Mo ndo atasema tumebebwa tena, tumebebwa juu ya kichwa sasa. Au akiwekwa na huyo alowekwa ni Pilato mmoja mzuri sana. Sisi tunashukuru amekuwa refa ambaye nadhani mchezo ataumudu. Lakini kwa kusema sisi tunabebwa kwa mbeleko, haya refa huyo sasa. Waliyemtaka amekuja sasa. Waseme anatubeba na huyu. Maana hasi hatuna shida na marefa.
Nyie hamna shida.
Ila sisi refa yote atakayechezesha mechi yetu akitoka hapo refa anazungumziwa. Refa yoyote anazungumziwa. Sasa sio ila watasimulia msimu huu kwa sababu ni msimu wa kisasi. Tunaenda kulipiza magoli yetu yote yale ambayo walitufunga sisi kwa majonzi, tulikuwa tunalalamika, lakini kwa kipindi hiki tunaenda kushinda kwa penalti zile wasizotaka wao.
Mnaenda kushinda na penati tarehe 8.
Tarehe 8 na penalti zile wasizotaka ndio tunaenda kushinda sisi.
Na itakuwaje kwa sababu umesema mnakwenda kurudisha magoli ambayo waliwafunga. Ni magoli mangapi? Maana waliwafunga mabao mengi kwa kipindi cha misimu hii ya karibuni.
Unajua mtu anaweza akakufanyia mabaya mengi, lakini ukamfanyia baya ili moja takatifu, ukalipiza mabaya yote, la kwako ndio likaonekana baya kubwa. Sasa ndio kile kipindi ambacho sisi tunaenda kushinda kwa penalti, ambacho wanasema kama wameshinda penalti wabebwa, tutaka tubebwe mbele yao waone kama mbeleko ikoje. So wanasema tunabebwa, tunaenda kushinda kwa penalti. Unajua kocha wetu sisi ni yule kocha ambaye hajawahi kutokea duniani. Kocha ambaye anafundisha mfumo wa kushinda kwa penalti. Ni kocha ambaye hajakutokea. Kwa hiyo ndio huyu kocha sasa hivi mnamuona katika ligi yetu ya Bongo. Mwanzo mwisho penalti. Na sisi tunataka tushinde kwa penalti hivyo mpaka ligi iishe. Tena ikiwezekana magoli ya penalti yawe mengi kuliko ya kawaida.
Ikiwezekana.
Ikiwezekana.
Ofisha Mume, umesikia?
Nimesikia. Unajua Simba ni timu pekee ambayo ikifungwa inamtaja GSM. Sasa Simba ni timu ambayo inamtaja GSM mara nyingi sana kuliko Mtume Muhammad. Mashabiki wa Simba wanamtaja GSM mara nyingi kuliko hata manabii wote waliowahi kupita. Walikuwa wanasema Kayoko amewafungisha. Wao ndo wanalalamika kuhusu refa. Kayoko sio refa, sio nani. Sasa sisi tunataka mumweke Tatu Marogo, Elisasi, mkimuongeza na Mangungu, chuma tano zinakuja pale pale.
Tatu Malogo vipi? TFF wamemweka Arajiga.
Wanajua hawa wana marefa wao.
Okay.
Arajiga ni refa dume. Refa dume, ukianguka weka pale. Ukimkwatua mtu weka penati. Mara mwisho tunapiga goli 5, refa lini huyo Arajiga? Anakula mtu chuma 5. Hadi yule jamaa wao anaitwa Kazi, hadi mpaka leo amempa kazi kweli kweli haonekani. Ndio alimkwatua Aziz Ki pale bwana harusi. Alafu kama nilivyokuambia kwamba sasa hivi Yanga tunakwenda na neema. Neema yenyewe ni kwamba bwana harusi amerejea vizuri tu, na sisi unajua tuna vinasaba vya ndoa kuanzia tangu enzi ya Idi Moshi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bwana harusi wapo na kuna msheri vile vile bwana harusi yupo. Kwa hiyo bwana harusi Aziz Ki baraka zake goli 2 na bwana harusi msheri baraka zake goli 2. 4. Hizo ni baraka tu, ni goli 4. Kama tujawafunga goli 6 au 5, labda 2 zikataliwe, lakini uhakika goli 5 6 upo hapo.
Na nini ambacho kinawapa uhakika kuelekea katika dabi hiyo?
Kinachonipa kwanza uhakika, fullback zao zina miaka 35 kuendelea mbele, ambao wanakutana na mtoto mdogo Mzinze, anakimbia farasi anasubiri. Alafu ukija huku kuna mtu mmoja ambaye anachomekea mtoto wa shule sasa hivi yuko vizuri kabisa, Max Nzengeli. Anakimbia upepo unangoja. Tutawachosha na anasema tutawapiga goli nyingi sana. Huu unavyomuona hivi hapa hivi sasa, mimi kipindi nakutana naye mwaka juzi alikuwa na kilo kama 90. Huyu alikuwa anamuita bonge kwao.
Kiwale kweli ulikuwa bonge?
Usiongope, sema ukweli Mike ya. Usiongope, usiongope.
Unajua misimu hii ambayo wametunyanyasa. Kweli wametunyanyasa. Wametunyanyasa sana, lakini nashukuru msimu huu ni vile tuna 60% ya kujenga timu alafu tunaenda kushinda. Yaani 60% hii tunaenda kuchukua ubingwa. Tukifika 100% sijui itakuwaje. Tutaomba tuhamishwe ligi.
Lakini ni Simba kweli imekukondesha au anakuzingua?
Kiukweli Simba bwana ilinikondesha sana. Unajua mimi na mapenzi ya dhati na timu yangu, umeona? Kwa kipindi hiki ambacho tumepitia kiukweli, yani nilikuwa napata tabu sana.
Okay.
Alikuwa bonge kupita mimi nimekwambia.
Mimi ni mtu wa kulia tu kila mechi tukifungwa nalia. Unajua ni ukiwa unakipenda kitu. Kiukweli nimelia sana.
Na kwa nini unalia, si mtoto kiume?
Mapenzi, yani mapenzi. Yani mapenzi ya kitu ni mabaya sana. Mimi nimeanza kulia, tulitolewa, sijui tulikuwa wapi Mtwara, nikaanza kupiga kelele. Tukaja hapa misimu yote Yanga anatufunga basi ni sina raha. Lakini kile kipindi sasa ambacho sasa hivi si sasa hivi.
Au usilie sasa.
Lakini sasa hivi ni kile kipindi ambacho naenda kuona kwamba furaha yangu inarejea. Unajua sasa hivi nimeongezeka kilo. Sasa hivi nina kilo 70 na kimbilia 70.
Okay.
69 ulipima jana juzi.
69 juzi. 69 kilo zangu zinaelekea kurudi kwa sababu Simba inanifurahisha sasa hivi. Simba inanifurahisha. Na enjoy. Namna tunavyopata ushindi, ubaya ubwela ndio unatumika hapo. Siwezi kusema kwamba tuko vile, ila ukija kugundua maana ubaya ubwela, basi huo ubingwa tuachie.
Sawa, na huyo ni shabiki wa Simba akiweza kuelezea kile ambacho kipo kwa upande wao, lakini pia mashabiki hapo wakiweza kuzungumza namna ambavyo wamepokea Ahmed Arajiga na seti yake ya waamuzi kwenda kuamua dabi ya Kariakoo tarehe 8 mwezi huu hapa watatu, kila mmoja akivuta kwa upande wake. Mashabiki wa Simba wakisema wanataka na wataenda kufunga kwa penati, lakini mashabiki wa Yanga wanasema refa yoyote wao watakwenda kuendelea kutoa dozi, kila mmoja akivuta kwa upande wake. Lakini amezungumza pia kuhusiana na mbio za ubingwa katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Jana na tuliweza kumsikia hapa katika kipenga kwa maana ya Azim Dewji. Huyu ni mwanachama wa Simba na mfadhili wa zamani wa klabu hiyo. Kwa upande wake yeye anasema kuna watu hawataki Simba awe bingwa. Pengine amemaanisha nini? Twende tukamsikie hapa Azim Dewji akiweza kueleza kwa kile ambacho kipo ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hao watu ni kina nani ambao hawataki Simba awe bingwa? Twende tukamsikie hapa akiweza kuzungumzia kile ambacho kipo hivi sasa ndani ya kikosi chake.
Kwa hiyo mechi hii.